Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo mzazi mwenzake na Stephane Aziz Ki ambaye ni mume halali kabisa wa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Vanessa, lakini kwenye mitandao ya kijamii anajulikana kama Vika Shera. Mwanadada huyu wengi tunamfahamu ni mwanadada ambaye anaigiza sanaa ya uigizaji. Sasa tunaweza kuona bana, siku ya leo ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye ni Stephane Aziz Ki, lakini pia kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Kwanza kabisa Vanessa aliweza kuruka live kupitia ukurasa wa Snapchat na kuanza kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia kuongea na mashabiki zake ambao wanamfuatilia katika sanaa yake ya uigizaji. Sasa kuna moja ya shabiki aliweza kumuuliza swali mwanadada Vanessa kwamba anapata matumizi kama kawaida baada tu ya Stephane Aziz Ki kuoa au kumuoa mwanadada Hamisa Mobetto. Bana, Vanessa alianza kuzungumza mambo mengi sana baada tu ya huyu shabiki kumuuliza hilo swali kwamba matumizi ya mtoto anaendelea kuyapata kama kawaida baada tu ya Hamisa kuolewa na Stephane Aziz Ki, anapata matumizi mazuri kweli. Sasa Vanessa alizungumza wazi na kudai kwamba hapati matumizi kama ambavyo kipindi ambacho Aziz Ki halikuwa hajaoa bado. Sasa Vanessa anakuambia kipindi ambacho alijifungua huyu mtoto wake bana, Aziz Ki alifurahi sana. Kwanza kabisa alimpigia simu, lakini pia alimtafutia hospitali kubwa nzuri ya yeye kuweza kujifungua salama. Hilo kwanza anamshukuru sana huyu mwanaume kwamba ni mwanaume fulani ambaye aliweza kwa kweli kuteka moyo wa Vanessa. Na Vanessa amezungumza waziwazi kwamba angepata nafasi ya kuolewa na Aziz Ki basi ni kitu ambacho angekikubali na wala hasingeweza kukataa kabisa, kwani ni mwanaume ambaye alikuwa akimpenda sana. Sasa hatuelewi ni kitu gani ambacho kiliingilia hapo katikati mpaka kufikia hatua Vanessa kuongea haya maswala kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kujibu hilo swali basi huyo shabiki aliweza kumuuliza tena swali lingine. Kama ambavyo tunajua mtu ukiruka live kuna maswali mengi sana ya mashabiki zako yanakuwa yanapita pale na wewe unakuwa unayajibu. Sasa alimuuliza, unadhani kwa nini hayo matumizi yamepungua kwa mtoto wako? Sasa Vanessa hilo swali ni kama vile alianza kukua na kigugumizi hivi, hakutamani sana kulijibu, lakini alidai huenda matumizi au tunasema majukumu yameongezeka kwa huyo mwanaume ambaye ni Aziz Ki, lakini pia huenda mwanamke ambaye amempata basi anambana sana mpaka kufikia hatua anashindwa kabisa kuhudumia sisi ambao tupo nje ya ndoa, ambao hatujaolewa, yani tumemzalia tu bila ya ndoa. Sasa Vanessa namna ambavyo alizungumza ni kama vile watu wakaelewa kwamba huenda Vanessa pamoja na Aziz Ki kwa sasa hivi hawapo sawa, kwa sababu ukiangalia Vanessa anakuambia matumizi ya mtoto wake yamepungua kwa kiasi kikubwa, na huku ukiangalia Aziz Ki yeye anakula raha tu na mwanamke wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini pia ukiangalia kama juzi kati hivi Hamisa Mobetto kuna video ambazo aliziposti ambazo Aziz Ki alikuwa akicheza pale nyumbani na watoto wa Hamisa, ni kama vile wanaishi maisha mazuri sana. Lakini pia ukiangalia Aziz Ki anapokea mshahara mkubwa sana kwa sasa hivi, amehamia klabu ya Wydad Casablanca na unaweza kuona mshahara wake utapanda kwa kiasi kikubwa sana, na kwa kiasi kikubwa basi Aziz Ki atapokea pesa nyingi sana ambazo zitasababisha yeye binafsi na familia yake basi kuishi maisha mazuri sana. Sasa hatujaelewa Vanessa anapewa kiasi gani cha mtoto mpaka kufikia hatua kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba matumizi yamepungua, kwa sababu tunafahamu watu mastaa bwana, matumizi ambayo wanayatoa katika familia zao bana ni matumizi makubwa. Msanii anaweza kukwambia bana, mwanaume wangu anatoa milioni 2, milioni 5 kwa mwezi, yeye anaziona ndogo, lakini kwa sisi maisha ya chini basi tunaziona ni nyingi sana na tunaweza kusema tunamshangaa huyo mtu. Lakini yeye Vanessa hakutamani sana kutaja ni kiasi gani ambacho Azizi anakitoa, lakini yeye binafsi haridhishwi nacho kwamba Aziz Ki kiasi ambacho alikuwa akitoa hapo nyuma na sasa hivi kimekuwa ni tofauti sana. Haelewi sababu ni nini ambayo imepelekea Azizi basi kushindwa kutoa yale matumizi ambayo alikuwa akiyatoa hapo nyuma. Na ukiangalia kwa sasa hivi basi analipwa mshahara mkubwa sana katika klabu ya Wydad Casablanca. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.